Ana, kuna jambo nimelifikiria. Nilifikiria labda jioni ya leo tungeweza kuwa pamoja, yaani inamaanisha ningekutoa out.
Wazo lako sio baya, lakini ni ghafla sana bosi wangu. Kama unavyojua sisi wanawake tuna mambo mengi, yaani tunaona kama ukitoka out na mtu inatakiwa ujiandae.
Wala usiwe na wasiwasi, masuala ya kifedha mimi nitalipa kila kitu.
Please Jailos, wala usiwe na wasiwasi, sijamaanisha fedha, yaani tungeisogeza mbele walau iwe hata wikendi.
Please Anna, hii ni muhimu sana kuliko vile ambavyo wewe unafikiria. Ningeomba ulipe muhimu sana hili jambo. Ninaomba leo jioni tutoke out.
Bosi, mbona hii out mimi sijaielewa na mbona tuko hapa?
Ana, usijisikie kama upo sehemu mbaya. Labda unaweza ukafikiria kwamba upo katika eneo labda la kafara. Hapana. Unajua haya mambo ya kampuni, kampuni langu limeyumba, linaenda vibaya sana. Kuna mambo ninahitaji niyafanye ili mambo yakae vizuri. Si unajua tena ukubwa ni dawa. Naomba uwe mvumilivu. Hatuna muda mwingi hapa. Nadhani tutaondoka. Kuna mtu namsubiria, atakuja sio muda mrefu.
Hapana, mimi naondoka, siwezi vumilia mambo kama haya.
Please Anna, ninaomba usiondoke kwa sababu hili jambo linahitaji sana uwepo wako. Nipo tayari, nitakuongeza mshahara mara mbili zaidi ya huu unaopokea sasa hivi.
Bosi, sasa hivi tunatengeneza faida kubwa sana katika kampuni letu kuliko kipindi chochote kile.
Ni kweli nimeona kampuni letu limesimama imara kabisa na tunashinda tenda nyingi sana. Kwa kweli huu ni wakati wetu.
Bosi, nafurahi sana kuona hivi, lakini usiniambie kuwa ni matokeo ya yule mganga.
Ni kweli naweza nikasema ametusaidia sana yule mzee. Si unaona hata wewe nakulipa mshahara mkubwa, ninamudu karibia mahitaji yote ya kampuni, lakini ninaomba iwe siri yako, nifahamu mimi na wewe, labda na yule mganga, isitokee ukatoa siri kwa wafanyakazi wengine. Hii italeta dosari katika kampuni, itasababisha baadhi ya wafanyakazi kuacha kazi. Alafu pia cha ziada ni kwamba hili jambo hata familia yangu hawalijui kabisa, nikimaanisha na mke wangu hajui kabisa, ni wewe tu ndio unajua.
Usiniambie kuwa hata mke wako hajui. Ina maana mimi ni muhimu kuliko hata mke wako?
Yawezekana hilo ndio jibu,